Inatufundisha. Kwa hiyo kiniambia mimi nafikiri ni uninstall Facebook. Sio shida, sio Facebook, shida ni wewe. Neema haifanyi kazi kama mwalimu hapo. Facebook ni nzuri, sisi tunatumia na watu wanaokoka kila siku Facebook.
Kweli.
Wewe tu ndo ujui unachotaka kufanya kwenye Facebook. Mwalimu Neema atakufundisha, amen. Ndo kazi yake nyingine. Kazi yake ya tatu, neema halisi inamfanya mtu kuchukia uovu na kupenda maisha matakatifu. Neema ya kweli haiwezi kasema hakuna aliyejiokoa Bwana, wote tumeokolewa na Mungu. Sasa hata ukizini Mungu wala hana shida, alituokoa hata kabla hatujamjua. Alitupenda akafa miaka 2000 kabla hata sisi hatujaja. Sembuse kuzini kutamharibia nini wakati alishakufa? Wewe, hiyo sio neema mtu wa Mungu, hicho ni kichaka cha wauni. Na ndio mambo ambayo yana trend muda huu, kama ulikuwa ufahamu. Ndio maana nimeona niguse hapa ili usije ukakutana nao ukasema nimejiunga na fellowship ya neema. Umejiunga na wauni. Neema batili ikoje? Tusome maandiko pia tuone. Je, Biblia inazungumzia kwamba kuna neema batili? Maana usipoona kwa ndio discovery, tuna discover. Najua wengi hamjawahi kuona hivyo kwa sababu hamjawahi kusoma Biblia. Na hata ukisoma hutaki kudiscover, unasoma ili umalize. Nasikia mtu anakuambia kila mwaka anamaliza Biblia. Alafu ana struggle na maisha yale ya jana na juzi na kesho. Akisoma Biblia inaishia kumhukumu, haimbadilishi. Haya, Yuda 1:3-4. Yuda ni kitabu cha mwisho kabla ya Ufunuo. Maana unaweza kutafuta natafuta kwenye, kwa sababu amesikia jina Yuda, sasa akatafuta Agano la Kale. Kabila za wana wa Israeli. Aya, Yuda. Mstari itakuwa umerahisisha umefika. Yuda 1 mstari wa 3 na 4. Maandiko yanasema, wapenzi, nilipokuwa nikifanya bidii sana kuandikia habari ya wokovu. Sema habari ya nini?
Ya wokovu.
Kwa hiyo wokovu upo. Si unaona maandiko yanazidi kuongezeka? Habari ya nini?
Ya wokovu.
Kwa hiyo wokovu upo jamani. Wewe kama ulikuwa unaambiwa haupo, tutaokoka siku ile Mungu akisoma majina tutajua nimepenya au nimekamatwa. Kwa sababu kuna watu wengine wanasubiria kama sapo. Yaani nimetoa, nimechomoa, nimekamatwa. Sasa ndivyo watu ambavyo wanasubiria siku ya mwisho iwe hivyo. Hiyo ni hatari, mchezea shilingi kwenye tundu la choo. Tunaamua matokeo huko huko. Hivi mtu ambaye amesoma ana uhakika amejibu sahihi, anasubiria matokeo yatoke ndio ajue amepata sapo au hajapata. Na kuna mwalimu mjinga ambaye anasubiria matokeo yakitoka ndo ajue nani kafaulu nani kafeli.
Hapana.
Anawafundisha wanafunzi wafaulu. Anayefeli anakuwa anajua kabisa kwa mwenendo wangu huu kufeli ni lazima. Nikifaulu ni Mungu tu. Okay, mstari wa 3 maandiko yanasema, wapenzi, nilipokuwa nikifanya bidii sana kuandikia habari ya wokovu ambao ni wetu sisi sote. Wokovu ni watu wangapi jamani? Naomba muongee kwa sauti watu wazuri. Wetu sisi sote. Kwa hiyo ukiniambia uokoki leo unakwenda kufikiria na kushangaa. Ni wetu sisi sote. Sio wa Pentekoste wala sio wa Luteri wala sio, ni wa wote. Sasa unataka kujitoaje sasa kwa mfano? Sisi sote. Na aliona imenilazimu kuandikia ili niwaonye. Niwaonye nini? Kwamba mlishindanie imani waliokabidhiwa watakatifu mara moja tu. Mstari wa 4, kwa nini tuilinde hiyo imani? Ni kwa sababu kwa maana kuna watu waliojiingiza kwa siri, watu walioandikwa tangu zamani, walitabiriwa wanaishi unabii ambao hawajui ulishaandikwa humo. Anafikiri amevumbua kitu kipya, kumbe hajui ni yeye. Sasa itatimiaje bila watu hivyo kutokea? Kati ya matatizo makubwa ambayo unaweza kupata duniani ni kujikuta unakuwa unabii. Yaani wewe hujui alafu wewe unatimiza unabii. Kwa maana kuna watu waliojiingiza kwa asili, watu walioandikiwa tangu zamani hukumu hii. Sikia hili neno linatumika pale, makafiri. Wabadiliwa neema ya Mungu wetu kuwa ufisadi. Wanaigeuza neema ya Mungu kichaka cha kufanyia dhambi. Na kwa kuwa wameigeuza kutoka kwenye mpango wa Mungu wa kutafuta wenye dhambi wabadilike kuwa mpango wa kuwafariji wenye dhambi katika dhambi zao, basi kwa hiyo wamemkana Yesu, kwa sababu Yesu alikuja kuwatoa watu dhambini. Kwa hiyo nao mkana yeye aliye peke yake Mola, Na Bwana wetu Yesu Kristo. Nisikilize, wengine wanasema lakini mbona wanasema Yesu ndiye kila kitu? Fundisho ni Kristo, fundisho ni hilo, Yesu, Yesu, Yesu. Nisikilize, Yesu anasema si wote waniitao Bwana Bwana. Sio ishu ya kutaja Yesu, ni ishu ya kumuishi Yesu.
Mhm.
Usitishwe na mtu anasema yani fungua pale, Paulo akaenda akawahubiria Kristo. Umeona fundisho Kristo. Sasa, ya hawa ndo wenyewe. Alafu anakuambia hata kutenda dhambi wala usiwaze, ushasamehewa zilizopo, zinazokuja na za. Sasa wewe unaongea nini sasa?
That's it.
Haya ndio mambo yanayotokea, ndio mafundisho yanayoenea. Na vijana wengi wanasombwa kwa sababu wanataka urahisi.
Mm. Kweli.
Yesu hakusema njia ni rahisi. Alisema njia ni nyembamba, tena imesongwa, nao waionao ni wachache.
Kweli.
Wewe ukitaka pana, endelea. Tutakutana mbinguni, tufanye kama inawezekana. Sasa mwenye mbingu amesema ni nyembamba, wewe ambaye hujawahi kufika unasemaje? Unaipanuaje yani? Wakati nasoma maandiko, kwa sababu mwingine anasema unajua siku hizi watu ni watafiti, wanajifanya eti wanataka kutumia neno la Mungu kwa halali. Anasema wale maandiko Yesu aliyasema kabla hajafa. Kwa hiyo yale maneno ni agano la kale.
Oh, oh.
Kabla Yesu hajafa njia ilikuwa imesongwa.
Oh.
Alipokufa na kufufuka imetanuka. Ndivyo, kwa sababu ile ni Mathayo sura ya 7 kuanzia mstari wa 14. Ndio Yesu anasema jitahidini kuingia. Tena anasema jitahidi, maana yake sio mchezo.
Eh.
Jitahidi kuingia kwa mlango ulio mwembamba. Kwa maana wengi watataka lakini hawataweza. Kwa maana njia imesongwa iendayo uzimani, nao waionao ni wachache.
Kweli.
Lakini njia ni pana iendayo upotevuni, wanaifuata makumi kwa makumi, huku wanasema shalom shalom. Yesu ni Bwana ni wa rehema, Bwana ni mwingi wa rehema, alitupenda hata kabla hajatenda dhambi. Hizi dhambi haziwezi kumbadilisha. Sifa za neema batili anyway. Sifa za neema batili inakufariji katika dhambi badala ya kupa nguvu ya kushinda dhambi. Sifa ya kwanza ya neema batili, inakufariji. Ikiwa Yesu alinifia miaka 2000 hata kabla sijazaliwa, kuna dhambi gani inamtisha? Kitu gani nitafanya kimtisha? Ni siku moja tulikuwa tunashare vitu fulani kwenye status, huwa natumia status zangu kufundisha. Binti mmoja akanitumia ushuhuda wa kijana mmoja aliyeielewa neema hiyo ya batili. Kijana akamwambia tunaweza tukazini, tukasex hata nje ya ndoa.
Se.
Hilo haliwezi kumuondoa Yesu kwa sababu akamtumia na andiko Warumi 8:34. Kitu gani kitatutenga na upendo wa Mungu? Je, ni uchi? Akasema wanao sex wanakuwa wamevaa nguo. Je, ni uchi? Mnacheka wakati ndio mnavyofanya. Au mnataka kubadilika dakika hii tuwe wengi. Haya ndio mafundisho yanayoenea watu wa Mungu. Na kwa sababu watu, ukweli ni huu, hata anayepotosha anajua ukweli ingawa ameshindwa kuishi. Huu ndio ukweli unaumiza. Hata yule anayesema anashabikia, moyoni anajua. Na ukitaka kwamba kujua kwamba anajua, ukiweka kitu ambacho kina challenge hicho, wanakurukia. Unaona wewe huijui neema. Wewe wenyewe ndio makafiri nyinyi. Mnaingilia vitu, mnahubiria watu sheria. Uzuri neno la Mungu linasema kwa maana sheria asili yake ni ya rohoni. Kwa kumbe sheria ni ya rohoni. Na mtu aliye na roho wa Kristo anaweza akaishi rohoni. Uniambie lolote. Sheria ni ya rohoni. Sheria asili yake ni ya rohoni.
Mm.
Kilichowafanya watu wakashindwa kuishi agano la kale ni kwa sababu hawakuwa na roho wa Mungu.
Mm.
Maandiko yanasema sheria zake sio nzito.
Mm.
Kianza kuchambua cha kuchukua na cha kuacha, unajua kuna matatizo tayari. Sasa mwingine akiangalia hapa anasema tu, je, na vya nguruwe na sabato je? Sasa wewe ni kichaa chako na matatizo. Kwa hiyo na rekodi hapa makusudi kwa sababu watu wataangalia YouTube. Kwa hiyo utaanza kusikia anasema sasa na sabato je turudishe? Unaona hiyo ni njia ya kujaribu ili kwamba katika mambo yasiyowezekana kama hatuwezi kurudisha hilo na hili tuache ache. Sasa inakusaidia nini? Kwa sababu moyo wako unakuambia ukweli, this is not right.
Mm.
Kwa hiyo sifa mojawapo ya neema batili inakufariji katika dhambi badala ya kufanya nini? Ya kukupa nguvu ya kushinda. Ile neema tuliyoiona sisi Inakufundisha kufanya nini? Kukataa.